Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, napenda kutumia fursa hii kuitambulisha shule yetu ambayo inatambulishwa vizuri sana kwa wimbo mzuri ambao mnausikiliza ukiimbwa na wanafunzi wa shule yetu, shule inayoitwa Thomas More Secondary School. Shule hii Thomas More Secondary School, mwasisi wake ni hayati sasa, alikuwa anaitwa Monsignor Mike Carey. Huyu alikuwa ni padre wa jimbo na alitumikia utume wake wa kipadre kwa miaka takribani 40 kwenye parokia ya Itaka ndani ya wilaya ya Mbozi. Katika kuishi kwake miaka yote hapo, alijisikia sehemu ya wanajamii ile na akawa anashiriki kwa nguvu zake na uwezo wake kutatua changamoto za wanajamii. Katika harakati zake aliona jambo moja zuri ni kuanzisha shule, kumsaidia mwananchi kupata elimu kutamkomboa katika mahangaiko yake ya maisha. Hivyo akaanza na mikakati mingi. Mkakati wake wa kwanza ilikuwa kuanzisha shule ya chekechea, baadaye alianzisha shule ya maarifa ya nyumbani, baadaye akaanzisha shule ya kilimo, baadaye akaanzisha shule ya msingi inayoitwa Thomas More Primary School, na hatimaye akaanzisha shule ya sekondari Thomas More Secondary School. Wimbo huu unaitambulisha zaidi shule ya sekondari ya Thomas More. Wanafunzi wetu wameimba vizuri. Kwanza wanamshukuru na kumwombea huyo mwanzilishi wao Monsignor Mike Carey. Vile vile wanawashukuru na kuwaombea walimu wao na wengine wote wanaohusika katika malezi yao. Napenda kusema kwamba hii ni shule nzuri, ina mikakati mizuri sana ya kuhakikisha shule hii inakuwa. Moja ni kuhakikisha kuna uwepo wa walimu wazuri wenye weledi na utaalamu wa kutosha katika kufundisha na wenye nia kweli ya kuwasaidia watoto kutimiza ndoto zao kwa njia ya elimu. Zaidi ya hayo, kuna huduma zingine za jamii ikiwemo maji, viwanja vya michezo na mazingira salama yenye uoto wa asili mzuri itakayomfanya kila mwanafunzi anayetaka kusoma apate nafasi ya kusoma katika mazingira yanayomfaa. Wanafunzi pia wanajisikia salama kwa katika mazingira ya shule yetu ya Thomas More. Wimbo huu unaeleza vizuri sana uzuri na ubora wa shule hii. Napenda kutoa rai kwa wote ambao wana watoto, si vema kumwacha mtoto au kijana akakaa nyumbani bila elimu. Na wasi wazazi na walezi na watu wote wenye mapenzi mema, toeni zawadi iliyo nzuri na ya kupendeza kwa watoto na vijana wenu kwa kuwawezesha kusoma. Waleteni kwenye shule ya sekondari ya Thomas More. Shule hii ina ada nafuu, ada isiyolingana kabisa na ubora wa huduma anazopewa mwanafunzi. Tayari shule hii ina historia. Wapo wengi wahitimu wa shule hii ambao wamesoma Thomas More Secondary School Itaka, wamefikia ndoto zao na zina mafanikio makubwa. Ukiacha walioajiriwa katika sekta mbalimbali za umma na za binafsi, tunao wahitimu wa shule ile ambao tayari ni mapadre na wanahudumia taifa katika ngazi hiyo ya huduma za kiroho. Hii inaashiria wazi kwamba shule ina malezi mazuri na inawawezesha watu kufikia ndoto zao. Kwa hali hiyo, napenda mnaposikiliza wimbo huu, mnapofuatilia mantiki ya wimbo huu na sauti nzuri za wanafunzi wetu, mtambue kwamba kinachoimbwa ni ujumbe wa dhati. Niwaombe tuwalete watoto wetu wasome. Ada ni nafuu na inalipwa kwa mfululizo ambao unamwezesha mzazi hata wa kipato cha chini kuweza kumgharimia mwanaye hatimaye akahitimu vizuri masomo yake. Hakika hamtajutia mkiwaleta watoto wenu kusoma kwenye shule ya sekondari ya Thomas More. Karibuni muendeleze taifa kwa kuelimisha watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo.